Hata kama mwanamke atakaa mbali na mumewe miaka 10, 20, madhal hakuachwa, atabakia ni mke, na kitakachotokezea pale ni kwamba mume yule akifa, itabidi mwanamke yule aanze eda pale alipofiwa na mumewe. Kumfikishia mke talaka ni sehemu ya kumfahamisha kwamba nishakuacha, lakini inawezekana mume akaacha hata mke hana habari, tofauti na baadhi ya watu wanavyodhania. Ili mke awe ameachika lazima iwe talaka imemfikia. Hapana. Hata kama mke atasema mimi sitambui talaka hiyo, hujaniambia, mume amwambie, kwani sehemu gani imeelezwa ndani ya Qur'ani au sunna mke akiacha lazima amwambie mke? Naam, sunna kumwambia, na sunna kuweka shahidi kwenye talaka, na sunna kuweka shahidi kwenye kurejea. Umefahamiana uzuri? Ili kuondoa mizozo ya uhalali wa mwanamke ule kumrithi mume au kukaa eda au mengineo. Vile vile uhalali wa mke ule kuweza kuolewa na mume mwingine panapotokezea eda yake kumalizika.
Huku kukaa kwao muda mrefu mbalimbali, mke akaa kivyake, mume naye akaa kivyake, yatosha kuwa ndio talaka? Maana yatokea mume akiulizwa aseme, ule mimi leo mwaka wa tatu sinaye, nishamwacha. Akiulizwa ulimpa talaka, sema yuko kwao mwaka wa tatu bwana, talaka gani tena nyingine hiyo? Sasa swali linakuja ni hilo kwamba yatosha kule kukaa kwao mbalimbali kwa muda mrefu namna hii kuwa ndio talaka kwa mujibu wa sheria ya Uislamu? Karibu.
Alhamdulillah, umenitanza, umetamka vitu viwili tofauti. Umetamka swala wametengana, wako mbalimbali, umesema bila talaka, lakini mume alipokuja kuulizwa anasema nishamwacha. Sasa swala liko wapi hapo? Niwekee sawa, maana hilo swala nijue ninaingia wapi.
Swala liko katika kile kitendo cha kukaa mbali muda mrefu. Hakumwacha.
Naam. Asante. Hili swala limejibiwa, limewekwa wazi na Sheikh Samir labda, lakini mwongozaji wetu anapendelea sauti zetu zote mbili zisemee jambo hilo hilo moja. Hata kama mwanamke atakaa mbali na mumewe miaka 10, 20, madhal hakuachwa, atabakia ni mke, na kitakachotokezea pale ni kwamba mume yule akifa, itabidi mwanamke yule aanze eda pale alipofiwa na mumewe, asije akahesabu eda tokea alipotoka kwake. Hiyo ndio ziada naongeza. Sasa hapa Sheikh Samir anaambia tukijalia kwamba wameshakaa mbali, mume katokezea kuulizwa, ndio lile la pili sasa hilo. Alipokuja kuulizwa na sahibi yake, mbona mama watoto hayupo siku hizi, kuna nini? Mwaka wa 4 leo. Akasema ameshamwacha yule, yuko kwao. Ikatokezea hivyo, ndio talaka yenyewe hiyo. Yule nishamwacha, hiyo ndio talaka yenyewe. Sasa pata tazamo, ikiwa mume yule ndo alomtoa mkewe akamwambia nenda kwao, kwenu, nenda kwenu kafunzwe adabu, hemu toka, sitaki hata kukuona. Zile sigha za talaka za kinaya kinaya zile, ikasadifu akawa hakuulizwa yule mume miaka yote ile, wala mke hakuuliza ndo talaka ushanipa au bado, wamegombana tu. Baada ya miaka 3 anakuja kuulizwa mume, akasema yule nishamwacha zamani yule. Hapa sasa itabidi aulizwe mume. Anaulizwa mume, ushamwacha kwamba kutoka sasa unavyotamka, au ushamwacha mwaka nyuma, au pale ulipomtoa nyumbani ukamfukuza ndio talaka yenyewe unakusudia? Jibu atakalotoa mume bila ya kulishwa maneno ndio litakuwa jibu sahihi. Asilishwe maneno, mwenyewe aseme kwa dhati yake, Ikiwa mwanamke katoka mwenyewe ndani ya nyumba kwa hasira zake, hakutolewa na mume, hii kesi nyingine, katoka kwa hasira zake mwenyewe kenda zake kwao, mwanamume akanyamaza kimya na mwanamke kule akanyamaza kimya, wazee hawakuingilia kadhia au wameingilia lolote lililozuka. Mwanamume kaja kaulizwa baada ya mwaka, naona bi mkubwa siku hizi hayupo nyumbani, bibie vipi, kuna matatizo yote? Anshamwacha mule. Ataulizwa, ushamwacha lini? Tena ataulizwa, atakavyosema ndo hivyo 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 atakavyosema kwamba nishamwacha. Umemwacha lini? Miezi 6 nyuma. Mbona hukumwambia mtu? La kuja swala jingine, eh? Au nilimwacha talaka yangu nishamwacha tokea akatoka nyumbani mimi. Siku aliotoka ndo nishamwacha. Mbona hukumwambia mtu? Hapo patatazamwa. Na hii ni kazi ya makadhi jamani, si kazi zetu, eh? Makadhi. Ikiwa mume yule aliwahi kutamka kwamba kamwacha mkewe au hata aliandika talaka, basi itahesabika talaka. Hata kama kakaa chumbani peke yake, hasira zake, mke wangu nishakuacha mimi. Kumfikishia mke talaka ni sehemu ya kumfahamisha kwamba nishakuacha. Lakini inawezekana mume akaacha hata mke hana habari, tofauti na baadhi ya watu wanavyodhania. Ili mke awe ameachika lazima iwe talaka imemfikia. Hapana, talaka inatuka mujarradi wa mume pale anaposema tu nimemwacha mke wangu, hiyo inahesabika talaka. Nadhani nafahamika kwa lugha hizo, eh? Yuko sokoni anacheza bao, wamekorofishana na rafiki zake, akasema mimi nishamwacha mke wangu, tayari talaka inaanza kuhesabiwa pale. Hata kama mkewe yuko Marekani, yuko wapi, kishaachika huko aliko. Suala la kumfikishia habari ili aanze kukaa eda, ajijue. Kwa hivyo mume katika ile kesi ya mwisho aliyozungumza ataulizwa, wewe unasema umemwacha, umemwacha lini? Anshamwacha miezi miwili nyuma. Basi kadhi atasema huyu kishamwacha miezi miwili nyuma. Ulimwacha lini? Ameshamwacha tokea siku aliondoka ndio nishamwacha mimi. Basi pale ndio itahesabika kishamwacha. Atasikilizwa mume anavyosema, hata kama mke atasema mimi sitambui talaka hiyo, hujaniambia. Mume amwambie, kwani sehemu gani imeelezwa ndani ya Qur'ani au sunna mke akiacha lazima amwambie mke? Naam, sunna kumwambia, na sunna kuweka shahidi kwenye talaka, na sunna kuweka shahidi kwenye kurejea. Tumefahamiana uzuri? Ili kuondoa mizozo ya uhalali wa mwanamke ule kumrithi mume au kukaa eda au mengineo. Vile vile uhalali wa mke ule kuweza kuolewa na mume mwingine panapotokezea eda yake kumalizika. Yule shahidi ndio silaha ya mke na silaha ya mume katika kila mmoja kutekeleza maslahi yake. Nadhani itakuwa nimelitiatia nyama kidogo, wallahu aalam.